Ya haleluya, mtu wa Mungu, leo nakujia na kripu isemayo zijue sababu nane ni kwa nini Mbarikiwa anapingana ama anatofautiana na wahubiri wote ama asilimia kubwa waliopo duniani kwa sasa. Zijue sababu nane ni kwa nini Mbarikiwa anapingana au anatofautiana na wahubiri wote ama asilimia kubwa ya wahubiri waliopo duniani kwa sasa. Sababu zote hizo nane zimo katika sababu kuu moja. Sababu zote hizo nane zimo katika sababu kuu moja ambayo ni kwa sababu maandiko yote yasiyo na faida kwa wahubiri husika huwa wanayatafsiri kuwa ni ufunuo, ama huwa wanayatafsiri kwa ufunuo, ila yenye faida kwao huyasoma kama yalivyo bila kupindisha, bila ufunuo wazi wazi. Sababu zote hizo nane zimo katika sababu kuu moja ambayo ni wahubiri Mbarikiwa anatofautiana na kupingana na wahubiri wote ama asilimia kubwa ya waliopo duniani ni kwa sababu moja kubwa ambayo ndiyo imegawanyika katika maeneo nane kwa leo, ambayo ni kwa sababu maandiko yote yasiyo na faida binafsi kwa wahubiri husika, hayo huwa wanayatafsiri kwa ufunuo. Yote ambayo hayana faida kwa wahubiri husika, maandiko yote hayo wanayatafsiri kwa ufunuo, yani hubadilisha maana kwa ufunuo, kwa kile wanachokiita ufunuo, ila yenye faida kwao huyasoma na kuyatafsiri bila kupindisha maana, bila ufunuo wazi wazi, yani huyatafsiri kwa tafsiri ambayo hata asiamini, hata mtoto mdogo, hata asiyeokoka, hata mlevi akiyasoma hivyo huwa anayaelewa hivyo hivyo, anayaelewa hivyo hivyo, ila yale ambayo hayana faida moja kwa moja kwa maisha ya mhubiri, hayo huwa ndiyo yanahitaji ufunuo. Sasa nianze jambo la kwanza mpaka la nane. Moja ya jambo ambalo wanalitafsiri kwa ufunuo na lingine utafsiri waziwazi ni kwamba kitendo cha watu wao kuwa wahitaji, yaani kukosa chakula kizuri, mavazi mazuri, nyumba nzuri, ili hali kila ibada lazima wao wajitetee jinsi wanavyokula chakula kibaya, wanavyovaa vibaya, wake zao, watoto wao na hata ndugu zao wengine. Tetea, anasema mamangu anaishi kwa shida, tumwangalie. Wao kila ibada lazima wajitetee wanavyotakiwa kula vizuri, kuvaa vizuri, au watetewe na wazee au makatibu ambao mimi ninawaita hirizi zao, ili hali watu wao wanapokereshwa kwa ufunuo au kwa imani, ili hali watu wao wanapokereshwa kwa imani au kwa ufunuo. Yaani watu wao miaka nenda miaka rudi, wanachoambiwa ni kwamba Mungu ameshaona mateso yako, Mungu ameshaona uchungu wako, Mungu ameshaona maumivu yako, sasa anza kushangilia, sasa pokea. Lakini wakati idadi ya wanaokuwa masikini, wahitaji, hali mbaya inazidi kuongezeka, na hata ukifanya research ya wazi kabisa ni kwamba wahubiri ni matajiri wa kutupwa. Wahubiri wanaishi vizuri, wanakula vizuri, wanavaa vizuri, Watoto wao ni uhakika. Yani kitu ambacho kinafanya vijana wengi watake kuwa wahubiri, yani watu ambao maisha ni uhakika. Kama tu kundi limeanzia watu 50 kwenda juu, basi mhubiri maisha yake ni uhakika. Kwa vijana wanapiga tu hesabu kwamba nikishakusanya watu 50 kwenda juu, tayari kwa kweli swala la mboga, swala la ugali, swala la wali, swala la suti na hata tumagari magari na tumajumba jumba tuzuri ni uhakika. Lakini nenda kwa wale watu pale 50, unakuta kuanzia mpaka hirizi namba 1, mzee wa kanisa au katibu, lisuruali lipana, likiatu limepinda hivi, yani hata hela ya kunyolea ndevu wengine utakuta hana, kunyolea nywele hana, lishati ni oversize likubwa, yani kama kuna aliye na nafuu nafuu basi kaokoka karibuni au anafanyia serikalini, naye amejaa madeni kila kona, kwa sababu kila anapofika wanamteua kuwa katibu, kuwa mzee wa kanisa ili wamsogeze jirani, ili wao wanampiga kirahisi. Kwa nakuta kweli ni kama na kanafuu, lakini kama tu maisha yameenda juu, mtoro mtoro akai sana hapo kanisani, au yuko kwenye kitengo ambacho rushwa zenyewe upigaji ni uhakika, huyo ndo utaona amestawi. Lakini tu aliyefuata haki kabisa na kuwa mtiifu kwenye hilo kanisa ni mtu ambaye hali ni mbaya. Mara nyingi hali ni mbaya, lakini mhubiri hali ni nzuri. Kwa nini Mbarikiwa anatofautiana? Anatofautiana na wahubiri. Kwa nini anatofautiana na wahubiri? Ama anapingana na wahubiri waliopo sasa duniani. Mbarikiwa haamini kuwa washirika au waumini wanatakiwa kuwa wahitaji, ili hali mhubiri una hali nzuri. Mimi Mbarikiwa, fahari yangu na fahari ambayo najua kweli mimi ninayemhubiria huyu kondoo, kweli nimetoa maisha yangu na uhai wangu kwa ajili yake, ni yeye kustawi, sio kwa jinsi ya kiroho. Aonekane wazi anakula vizuri, analala vizuri, anaishi vizuri, watoto wake wanakula vizuri, wanavaa vizuri, wanapendeza. Hapo ndo najuaga huyu kweli mimi ni mchungaji wake, kweli huyu mimi namlea. Na yeye akisema mimi ni mshirika wa Mbarikiwa, huyu ana haki kujisema. Sio ale vizuri kwa jinsi ya kiroho, sio avae vizuri, sio apokee kwa jinsi ya imani au ya kiroho, ale vizuri kabisa kabisa, au anakula vizuri, anakiona chakula, anakula vizuri, soda anakunywa vizuri, tunyamanyama, tuwali, tunguonguo tuwakupendeza. Sio Mbarikiwa ndo anapendeza kama hivi. Watu wake wenyewe Mungu atawakumbuka, Mungu ameona shida zao, Mungu no, mimi sio huyo. Kwa fahari yangu mimi ni kuona watu wanakula vizuri, watoto wao wanavaa vizuri, wanasoma vizuri, ada madaftari ni vya uhakika sawa na uwezo wa mzazi. Shule anasoma tu kabisa, ndiye anayevaa kiatu kizuri, sio kiatu kimeachama kama kambale, lakini matako yako nje. Mtoto anatembea anasema baba ana akili, mama ana akili, ndugu zangu hawana akili, pesa zote wanatoa kanisani, hawana akili mpaka watoto. Ndio maana watoto walokole wengi ni wadokozi, wengi wanaenda kuishi kwa bibi au kwa ndugu zao, kwa sababu sehemu kubwa ya mali za walokole zinatumika kwa wahubiri. Sasa kuna maandiko, mchungaji mwema hutoa uhai kwa ajili ya kondoo. Manake mchungaji hutoa vitu vyote alivyo navyo na baadaye kutoa uhai. Kuna maandiko ambayo watu wa Mungu waliwalisha watu waliowafuata, waliwalisha. Sasa hata kama walishi kwa pesa zako, huwalishi kwa pesa zako, wasaidie basi. Usifurahie wewe kuishi vizuri. Nikusomee tena maandiko haya niweze kumaliza hilo jambo la kwanza. Somee tena maandiko haya. Mimi nadhani hawa walikuwa watu wa Mungu, nadhani walikuwa watu wa Mungu kuliko waliopo sasa hivi. Biblia inasemaje katika Matendo 20 mstari wa 33? Sema sikutamani, kwanza mstari wa 31. Kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka mitatu usiku na mchana sikuacha kumwonya kila mtu kwa machozi. Huyu ni mhubiri, anaonya watu usiku na mchana kwa machozi. Lakini 33 Anasema, lakini sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. Katika mambo yote nimeonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu, jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Huyu ni mimi na huwa naisigi Paulo alifanikiwa zaidi, alifuata zaidi njia ya Yesu kuliko uhubiri mwingine wowote. Ni kweli ndiye aliyeandika kwamba wa madhabahuni atakula vya madhabahuni, lakini yeye anasema sikuandika hayo ili iwe hivyo kwa ajili yangu. Sema sikuandika hayo ili iwe hivyo kwa ajili yangu. Katika Wakorintho wa kwanza 4 mstari wa 9, maana nadhani ya kuwa Mungu ametutoa sisi mitume mwisho kama watu waliohukumiwa wauawe, kwa sababu tumekuwa tamasha kwa dunia, kwa malaika na wanadamu. Sisi tu wapumbavu kwa ajili ya Kristo, lakini ninyi ni wenye akili katika Kristo. Sisi tu udhaifu, lakini ninyi mna nguvu. Ninyi mna utukufu, lakini sisi hatupati heshima. Hata saa ya sasa tuna njaa na kiu, tu uchi, twapigwa ngumi, tena hatuna makao. Kisha twatabika, tukifanya kazi kwa mikono yetu wenyewe. Tukitukana twabariki, tukiudhiwa twasihi, tukisingiziwa tukitukana twabariki, tukiudhiwa twastahimili, tukisingiziwa twasihi, tumefanywa kama takataka za dunia na tama ya vitu vyote hata sasa. Huyu ndiye Paulo ambaye unaona watu wanapata heshima, yeye anaishi kwa shida. Haya, katika hii ya Wakorintho wa kwanza 9 ambayo ndio anasema inabidi tule vya tumewapandia vya rohoni, tule vya mwilini, lakini yeye anasema lakini mimi, mstari wa 15, lakini mimi sikutumia mambo hayo hata moja, wala siandiki hayo ili iwe hivyo kwangu ili iwe hivyo kwangu mimi, maana ni heri nife kuliko mtu awaye yote abatishe huku kujisifu kwangu. Maana ijapokuwa naihubiri Injili, sina la kujisifia, maana nimewekea sharti, tena ole wangu nisipohubiri Injili. Maana nikitenda kazi hii kwa hiari yangu nina thawabu, ila ikiwa si kwa hiari yangu nimeaminiwa uwakili. Basi thawabu yangu ni nini? Ni hii ya kwamba nihubiripo nitaitoa Injili bila gharama, bila kutumia kwa utimilifu uwezo wangu nilio nao katika Injili. Ninafanya kazi kwa mikono yangu, nimeandika haya, lakini kwa ajili ya wapigaji tu watakaoishi wakati fulani na kujinemesha na kupata mimagari na mijumba wakati watu wanaishi kwa shida. Huyu ndio Paulo. Sasa Mbarikiwa natofautiana kwa sababu mimi si msimamo wa Mbarikiwa kama Mbarikiwa, sio misimamo yako hiyo. No, mimi kuyasoma maandiko kwa kunyoosha, yani mimi wanaamini Biblia ni imeandikwa kwa lugha rahisi ambayo mtu yoyote asiyefunuliwa, asiyeomba, asiye mchungaji, asiye wa rohoni, ni maandishi yaliyoandikwa kwa lugha nyepesi, mtu wa aina yoyote kuelewa. Yaani ni maandiko yasiyohitaji ufunuo mwingine wowote. Ufunuo ni ile hali ya kuleta ufanisi ama kutafuta lugha zaidi ya alivyotaka kumaanisha, lakini bila kupotoa ile maana ambayo hata huyu mtu asipokuwa na ufunuo wowote, anaweza akafanya, akafuata hivyo yalivyo, na yakamnufaisha na yakamfanikisha na yakamstawisha. Ngoja nisome moja andiko la ajabu sana, la ajabu ambalo huwa nasemaga Biblia haihitaji ufunuo, haihitaji kuielewa, haihitaji useme mimi ni wa rohoni, mimi nimefunuliwa. Yani ndo maandishi yaliyoandikwa kwa kutafutwa lugha nyepesi inayoweza kueleweka na mtu wa aina yoyote akitaka. Swala mjataka, kwa sababu unataka Biblia isapoti utapeli wako, hila yako, njama yako na makusudi mabaya. Lakini ukitaka kuitafsiri ama kuisoma Biblia kama ilivyo, hata kama umelewa, hata kama umevuta bangi, hata kama ni mwizi, ukaifuata inavyokuelekeza bila kutaka ufunuo, itakustawisha, itakupendezesha, itakufanikisha, itakutunza, itakuinua, Itakuheshimisha bila ufunuo. Sa Mungu hawezi akaokoa watu kwa kuwatega, yaani aandike vitu kwa ufunuo, kwa mafumbo mafumbo, kwa mafumbo, kwa ujanja ujanja, kwa hila, vifiche vitu. Hapana bwana, hapana. Hebu ngoja nikusomee andiko hapa, ngoja nikusomee andiko la ajabu hili la ajabu. Nasema katika Timotheo wa pili sura ya ngapi? Ya 3 mstari wa 15. Biblia inasema, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Tangu utoto huyu hana ufunuo. Tangu utoto ameyajua maandiko matakatifu, tangu utoto. Yaani maandiko yenyewe unaweza ukayaelewa hata ukiwa mtoto, hayahitaji ufunuo. Sasa wahubiri, maandiko yote ambayo yanasababisha hasara kwao ama yanasababisha watu wafanikiwe, yeye anaweza asifanikiwe, hayo wanayatafsiri kwa ufunuo. Yaani unakuta andiko nasema huyu akaponywa, Lazaro akaokolewa. Anasema Lazaro aliokolewa, alipanda juu ya mti. Sasa na wewe pandisha hela juu ya mti. Hapa inazungumza mtu kuokolewa na dhambi. Haya, mwanamke mmoja kilema aliyekuwa anatokwa na damu akaponywa na Yesu baada ya kumgusa. Haya, na wewe mguse Yesu kwa hela, mguse kwa, unaona huyu hakugusa kwa hela, huyu aligusa kwa mkono na aliponywa bila kutoa fedha. Lakini ufunuo wenyewe unakatishia kwenye hela tu, unakatishia kwenye hela. Bwana akawavusha kwenye bahari ya Shamu. Sasa anavusha biashara yako. Bwana alikuwa anawavusha watu walio kwenye presha, walio kwenye hatari, walio kwenye shida. Anavusha hela yako, anavusha wachumba wako, anavusha biashara yako. Kisima cha Yakobo kikazibuliwa, biashara yako inazibuliwa. Unaona, maandiko yenyewe ni kitu ambacho hakihitaji nyongeza, kinaweka mfano wa tukio litakalomkuta mtu la aina hiyo hiyo, la aina hiyo hiyo, kama ni kuugua, kama ni kufa, kama ni kufufuka, kama ni kupona, kama yani yenyewe ilikuwa inataka ungetafsiri hivyo. Kama ni kuacha dhambi, mtu aache dhambi. Lakini tunachotofautiana na wahubiri ambao hasa wameenda kusomea vyuo vya Biblia, basi wao ni kutafsiri kwamba, kwa sababu vyuo vya Biblia kazi yake ni kutoa maana halisi na nguvu ya Biblia, kazi ya chuo cha Biblia. Nitakuonyesha tofauti kadha wa kadha ambazo mimi ndo Mbarikiwa ndo anazotofautiana na wahubiri, na kadri siku zinavyokwenda nimeshajua hamna mpango wa kubadilika, hamna mpango wa kulegea zaidi. Mnanifanyia visa na mipango ya hapa na pale, huyu tuje tumnyamazishe. Mna maneno mengi mnayoongea, hata wakati mwingine kutoa tafsiri mbaya kwa watendaji serikalini ili wanielewe vibaya, wachukua hatua mbaya kadri kwa kuwa naona ni kama hamna kusudio, hamna kusudio la kugeuka. Basi nataka ni kama huku mbele nitajionyesha wazi wazi, niko tofauti na nyie 100%, kama sio 95, 90, yani nitajionyesha wazi, kwa sababu sasa mtakalotaka tenda tendeni, lakini sio wa kwanza. Hakuna mwanamageuzi ambaye alikuja alishikamana na waliopo ulimwenguni na hila zao na mipango yao na ushirika wao na umoja wao. Hakuna. Yesu mlisema anajivuna, wewe wajifanya mwana wa Mungu, we nani? Kina Paulo mlisema wanahubiri vitu ambavyo sio desturi yetu. Akina Mordekai mlisema kwamba hawa sheria yao imefarakana na kila taifa. Akina Daniel, akina Shadrach mlisema kwamba hawa Hawa hawatii amri za mfalme, kwa hiyo haipasi mfalme ashikamane nao. Hiyo ni Hamani anamshtaki Mordekai kwamba sheria zao hawa ziko tofauti na mataifa yote. Akina Danieli, akina Shadraka anashtakiwa kwamba hawatii amri za mfalme wakati anataka asujudiwe na vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo watu wa Mungu akina Yeremia, mume walaumu, mume wapiga, akina Mikaya, we sasa Mbarikiwa, we ndo Elia, we ndo Mikaya, we hata walipokuwa nakuja mlikuwa nasema kwani we ni nani? Yesu anasema we ni nani? Jambo la pili, yaani maandiko yanayohusu wao kupewa pesa, kuheshimiwa, kutukuzwa, kutunzwa, yanayotakiwa wao watunzwe, waheshimiwe, hayo maandiko hayahitaji ufunuo, ila yale ambayo yatakuwa yanaongea wao wasijikweze, wasijione wa maana, wasijione wa maana. Hayo hujui. Hapa panahitaji ufunuo. Ngoja nikusomee andiko moja. Ukilisoma moja kwa moja hivyo, ukilisoma moja kwa moja na ukaliishi hivyo, lina hasara, lina hasara. Hivi andiko kama hili ukilisoma moja kwa moja ukaishi hivyo, kwani unapungukiwa? Na nje na hivi, maana nyingine hii inayotumika sasa hivi yenyewe imekutwa wapi? Ni kwenye ufunuo. Yenyewe imekutwa wapi? Ni kwenye ufunuo. Mimi Mbarikiwa na mimi kinachosababisha nionekane napingana na wahubiri wenu au na wahubiri, mimi maandiko naishi, tulihitaji kwanza kwenda nayo yalivyoongea tu hivyo hivyo bila ufunuo. Tuende nayo hivyo, kwa sababu ni maandiko ambayo hata mtu aliyeyasikia akiwa mtoto akayafuata hivyo hivyo yanamsaidia bila ufunuo, yanamsaidia. Sasa andiko kama hili, Mathayo 23 mstari, nianzie tu wa kwanza, nianzie wa kwanza, ingawa pointi kubwa iko mstari wa 6. Sema, kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake akisema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Basi yeyote watakayowaambia muyashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao hunena lakini hawatendi. Wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao. Tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu, kwa kuwa hupanua hirizi zao, huongeza matamvua yao. Kabla ya kusomea mstari wa 6, hivi maandiko hayo ukiyafuata hivi hivi tu kwenye matendo, kwenye njia zao, wao hubiri mambo ambayo hawatendi. Ukamuli fuate hivi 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 hivi, yani usitake ufunuo hivi, utaingiliwa hapa. Haya, mstari wa 6 sasa sema, wao hupenda viti vya mbele katika karamu na kuketi mbele katika masinagogi. Nani hao? Mafarisayo. Mafundisho yao yafuateni, lakini kwa jinsi watendavyo msitende. Kwa nini wewe usipende usikae viti vya mbele kwenye masinagogi ili usifanane na Mafarisayo? Kwa nini hapa ufunuo ukupeleke wapi? Hapa ufunuo hapa unakupeleka wapi? Ufunuo hapa hivi ukilifuata ili usikae viti vya mbele vile mnaweka misofa mbele, kwa sababu nyie mnachotaka ni kuheshimiwa, kuonekana wa maana kuliko wengine. Ile misofa mnayoweka mbele, unaweka viti tofauti mbele na wewe umekaa mbele kule. Yaani ukikaa nyuma huku kakaa huku walikokaa watu huku. Yaani kwa jinsi ya ufunuo unakuwa una dhambi, unaenda jehanamu. Kwa sababu kazi ya ufunuo ni kuharibu maana ya maandiko, ambao ufunuo ni wa uzungu walioleta, ndio walioleta kwa jinsi ya ufunuo hiyo wachanganye. Na asilimia kubwa wahubiri wanaotokea kwenye vyuo vya Biblia ndio ambao wameleta hivyo ufunuo. Ufunuo watu ukiona vijana wanajiita manabii hawajaenda kwenye vyuo, lakini wanapenda sana hivyo vinavyoitwa ufunuo, kwa sababu vililetwa kwa ufundi sana na watu wenye makusudi mabaya walioleta vyuo vya Biblia na waliosomea sana vyuo vya Biblia. Hili andiko ukilifuata hivi hivi lilivyo, hivi hivi lilivyo hivi, unaenda jehanamu. Hili Haya, jambo la tatu, maandiko yote ambayo ukiyasoma kama yalivyo utahatarisha maisha yako. Wao huyatafsiri kwa ufunuo na kubadilisha maana au kuto kuyasoma kabisa ili wawe salama. Maandiko yote ambayo ukiyasoma kama yalivyo utahatarisha maisha yako, wao huyasoma kwa ufunuo na kubadilisha maana au kuto kuyasoma kabisa. Ngoja kusomea andiko moja ambalo lilinenwa, kuna wakati chukizo la uharibifu litasimama. Chukizo la uharibifu litasimama na wenye silaha watawatesa watu wa Mungu. Ili andiko huwa nasema libadilishweje? Libadilishweje? Mstari wa 31 Danieli 11. Nitarudia sana maandiko haya sana kwa sababu nataka nisiwe na hatia. Mtu kwenye clip yoyote atakayokuwa anapita au anakutana maandiko ambayo kwa vyote vile yanaweza yakamfikirisha zaidi, kwa nini some, kwa nini mimi naweza nikasoma popote pale kwenye Biblia na nikatafsiri hivyo hivyo lilivyo na nikaishi hivyo hivyo bila ufunuo na nikastawi, nikafanikiwa, nikapendeza, watu wanaonifuata wakapendeza, wakastawi. Mimi ndo nilivyostawi na nadhani nimestawi. Una nini? Sina. Umewahi kula nini? Kuvaa nini? Kupanda nini? Kwenda wapi? Sijawahi. Tumepita. Lakini mimi tofauti niliyo nayo, mimi nasoma maandiko hivyo hivyo alivyo, yani bila kuongeza kinachoitwa nafahamu ufunuo, lakini sio hivi, sio kubadili maana ya maandiko. Nyie kwa nini kila kitu haya? Kwa nini kila kitu nyie, kila kitu kwa ufunuo, ili ukisoma Biblia uigawanye kwenye vipande vinne? Hilo lenyewe umesoma wapi Biblia igawanye vipande vinne? Ili ukisoma bahari Bwana itofautisha Wayahudi, Waisraeli, sisi Wayunani, sisi ni wa... Kwani Mungu mbona watu wote sisi ni sawa? Anachotaka ni watu wote tuwe na utu, tuwe na haki tu. Hapana, haya mengine ya Waisraeli, mengine haya ya Wayunani, mengine haya ya Wakadeshi, mengine jamani, ya kwetu sasa, ya kwetu yanayoleta utu, yanayoongea, yanayofanana na hali tunayoendelea nayo, tunayoiona. Mbona ya maandiko yanafanana na hali? Hapana, yani ya Waisraeli, Wayahudi, ya Wakadeshi, ya Wamasedonia, haya ya Waefeso, haya yanahitaji ufunuo. We mpendwa, wewe sema maandiko yote ambayo yatahatarisha maisha yako, ulaji wako, ndo unaoingiza ufunuo, ndo utaki kuyasoma haya. Sikia, sikia, sikia. 11 Danieli mstari wa 31. Na wenye silaha watasimama upande wake, nao watapatia unajisi mahali patakatifu, ndiyo ngome, nao wataondoa sadaka ya kuteketezwa ya kila siku, nao watalisimamisha chukizo la uharibifu. Watalisimamisha chukizo la uharibifu. Watalisimamisha. Wanapolisimamisha, kuna watu wa Mungu watakuwepo hapa, watakuwepo, sio watu wa Mungu watanyakuliwa, ndipo wenye silaha watasimama upande wake, watasimamisha chukizo la uharibifu. Wa ufunuo, najua wa ufunuo hapa unajichosha tu wewe, hiyo hatukuelewi. Mna ufunuo, ila ndo mimi nimekusudia tutatofautiana, kila mtu aende kivyake. Najua mnajiandaa kwa sherehe kubwa, siku ya mimi kufungwa, siku ya kutekwa, siku ya kupigwa, siku ya kuuawa. Jipangeni, sawa tu, jipangeni. Mimi nimeamua mimi maandiko kuyasoma hivyo tu yalivyo bila ufunuo. Haya, mimi sina ufunuo, mimi sina Roho Mtakatifu, mimi siko rohoni. Haya, mimi nimeamua kusoma hivi. Chukizo la uharibifu linafunuliwa, wenye silaha, na hii inawaonya vijana wetu, maskari, watu walioko majeshini, nawaonya kwamba shinikizo linapotoka la namna yoyote ya kwamba watu wasikae kanisani walivyokuwa wakikaa, kwa sababu kuna kitu kinachoitwa ugonjwa ambacho mimi nakiita mpango, nakiita mpango. Hakuna ugonjwa wa korona wala nini, ni malaria ile ile, ni kifua kile kile, ni kozi kile kile, kimepewa jina la korona kwa sababu kina kusudi baya nyuma yake. Nasema hivyo vijana wetu, Wanajeshi, maaskari, mimi ni mtu wa mbinguni, mimi niko tangu, kwani kuita kijana isikusumbue, isikusumbue. Na kuonya, ninawaonya, ninakuonya. Najua nyie ni wazee wa kutekeleza tu mlichoagizwa, lakini kwenye swala la watu wa Mungu kuteswa, kufungwa kwa sababu wanaendelea kuabudu na kusema Mungu anaponya, Mungu anaweza, Mungu ndio chanjo ya kweli, Mungu ndiye mponyaji wa kweli. Ni kuacha dhambi na kutubu ndipo Mungu anakuponya, wala sio kuchanjwa wala barakoa. Hapana, ni kuacha dhambi, kuacha dhambi na kutubu na kuomba. Vijana wetu, maaskari wetu, wanajeshi wetu, msiingie kwenye mtego huu, msije mkaingia kwenye mtego huu wa kuwashughulikia watu wa Mungu mkidhani mnalinda chakula chenu. Hapo nawaambieni ni mnaingiza dunia kwenye mipango ambayo baada ya kuwatesa watu wa Mungu, Mungu ataiharibu dunia na mtakuja kuona maisha yenu yalikuwa na thamani kuliko ulaji wenu, kuliko vyeo vyenu na nafasi zenu. Mimi nawaonya, mimi ni mtu wa Mungu, mimi ni mtu wa Mungu, na najua wengi mnaniambia kwamba kweli wewe hupindi. Kwa nawaonya, nawaonya, na haya pia mniheshimu, mniheshimu, mnisikilize, msiingie kwenye mtego wa kutesa watu wa Mungu, kuwatia jela na kuwafanyia chochote. Imeandikwa. Haya ndo hawataki kusoma kwa sababu tayari yanafunua undani wa hali halisi na mipango ya chini kwa chini ya shetani. Wenye silaha watakuwa upande wake, nao wataisimamisha chukizo la uharibifu. 32. Na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza, lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Wamjuao Mungu sio watanyakuliwa. Ni hapa panahitaji ufunuo. Hey. Hao walio wenye hekima katika watu watafundisha wengi, hata hivyo wataanguka kwa upanga na kwa moto na kwa kufungwa na kwa kutekwa nyara siku nyingi. Leo niishie mstari huu. Watanyakuliwa hawa. Huu ni wakati chukizo bado tayari. Ni Waisraeli hapa, ni Wayahudi hapa. Hii Biblia hapa inasema Wayahudi, Wayunani, Wakadeshi. Sasa mimi nawaambia, mimi nimekusudia sasa kuwa wazi na yeyote utakayesema niko pamoja na Mbarikiwa, kwa sehemu kubwa utalazimika uyakiri, uyafuatishe, uyanene, uwe machachari, uyafanye yote ninayofanya. Vinginevyo niacheni, niacheni. Si mpinga wengi ni wachawi, sijui asiyeambatana wenzake anataka matakwa yake mwenyewe, asiyeambatana wenzake wema, wema wanaotenda mema. Soma Biblia. Yesu kwani walimuua? Akina Mikaya kwani waliishi kwenye hatari? Akina Isaya, akina Yeremia. Nini niache? Haya, niache, niacheni, niacheni. Mimi nimeamua kusoma Biblia bila ufunuo, bila Roho Mtakatifu, bila kuwa rohoni. Nimeamua kuisoma kwa maana halisi ya kufananisha na mambo yanavyoendelea. Nyie si hamviangalii vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Hivi vinavyoonekana ni vya uongo. Mtu anaumwa asema umekufa. Mtu maskini ana njaa na hali mbaya, asema anaviona wewe ni tajiri, ni tajiri wewe, ni tajiri. Nyie ni matajiri macho kabisa, haya macho haya yanaona magari, nyumba, vitu mlivyo navyo, lakini watu wanakula, wanaishi kwa shida. Wenyewe mnaona utajiri kwenye ufunuo na kwa jinsi ya rohoni. Jambo la nne, huendesha mambo kimkumbo. Yaani ni vigumu kuona mhubiri anayechukua mlengo tofauti na kusimama nao mpaka mwisho. Ni watu wanaoendesha mambo kimkumbo. Anaweza akasimama kaweka gunia gunia kichwani, minguo mipana, mikoti mipana, na kuhubiri sana matoleo na mali, watu kufirisika na kubaki wamepauka, minywele mibaya, misura mibaya, sema ndo utakatifu.
Chukua huo mlengo anakwenda nao. Yaani mtu ambaye aliwahi kuchukua mlengo fulani ndo huyo ambaye aliweka migunia kichwani, misuruali mipana, mishati mipana, oversize, misura mibaya, imepauka, mifuta ikolai. Huyo ndo aliwahi kuchukua mlengo tofauti wakati fulani Tanzania, lakini baadaye unakuja kuona huyo huyo naye yumo, ni mzee sasa na vikundi vikundi naye na kikundi naye mpaka mtoto wake fulani akasema, nadhani alichoka sana kuteseka kuwa peke yake peke yake. Mwisho wa siku akaona sasa ngoja ajichanganye. Mwisho wa siku akaona ngoja ajichanganye. Wafalme wa Kwanza, Mfalme, niruke tu mstari wa 13 kwa ajili ya muda. Na yule mjumbe aliyekwenda, Wafalme wa Kwanza sura ya 22 mstari wa 13. Na yule mjumbe aliyekwenda kumwita Mikaya akamwambia akasema, angalia sasa maneno ya manabii kwa kinywa kimoja husema mema kwa mfalme. Neno lako liwe na kusii kama neno la mmoja wao, ukaseme mema. Mikaya akasema, kama Bwana aishivyo, neno lile Bwana atakalo ndilo nitakalonena. Sasa mstari wa 23 anasema, basi angalia, Bwana ametia pepo wa uongo kinywani mwa manabii wako hawa wote, naye Bwana amenena mabaya juu yako. Ndipo akakaribia Zedekia mwana wa Kenaana akampiga Mikaya kofi la shavu, na akasema, Roho wa Bwana alitokaje kwangu ili aseme na wewe? Mikaya akamwambia, angalia, utaona siku ile utakapoingia katika chumba cha ndani ili kujificha, utaona. Mfalme wa Israeli akasema, mchukueni Mikaya mkamrudishe kwa Amoni mkuu wa mji na kwa Yoashi mwana wa mfalme, mkaseme, mfalme asema hivi, mtieni mtu huyu gerezani, mkamlishe chakula cha shida na maji ya shida, hata nitakaporudi kwa amani. Mikaya akasema, ukirudi kabisa kwa amani, Bwana akusema kwa mimi. Akasema, sikieni enyi wote, enyi watu wote. Hawa magwiji hawa hasimami upande hata akijaribu kusimama upande. Mikaya ukisoma mstari wa 16 hii Wafalme wa Kwanza 22, alipo akajaribu kufanya mzaha kwamba mfalme kwea ukafanikiwa, akasema we hujawahi we kusema sawa na manabii na jamaa hawa wapenda hafla hawa, ndio maana hawa nimeitisha tu waje haraka sana wamepatikana. Wewe hujawahi, wewe tunakutafuta kwa shida, hujawahi kuongea sawa na hawa, ongea tu ukweli wako. Anasema kweli, kumbe unanijua. Unajua mimi sisomi, sitabiri kwa ufunuo. Mimi siwezi kusema mtu mbaya utafanikiwa. Leo kwa ufunuo, kila aliyeingia kwenye kanisa lolote, unakwenda kustawi, unakwenda kufanikiwa, unaona cheo chako, heshima yako, anza kushangilia, pokea. Mimi siko, mimi mwenye dhambi, unakwenda kulaaniwa, kupata matatizo, kuugua, kufiliwa, kuteswa. Sio mateso yale ya kuteswa kwa sababu ya haki, kuteswa na mapepo na mashetani. Ndio ukweli wangu. Nataka hameni, nendeni salini huko kwingine. Mimi hata nikiwa peke yangu ndio hivi nilivyo, ndio hivi nilivyo na nitabaki hivyo. Nitabaki hivyo hivyo tu. Na nikiwa huko peke yako sawa. Sawa. Ndio maana Mbarikiwa mko wachache sana, sawa. Mbarikiwa tunakuunga mkono, tuko pamoja nawe, lakini hatuwezi kuwa pamoja na wewe wazi wazi. Tu dini zetu wakituona itakuwa shida. Sawa. Sawa, ukitaka usiniunge kabisa mkono. Niunga mkono kwa siri. Ndio maana sina muda na nyie wote mnaoniunga mkono kwa siri siri. Ndio maana hata simu yangu mimi siweki wazi, hata nitafute kwa gharama yoyote hunipati. Na hata ukinipata na kuuliza namba yangu amekupa nani, hujajibu sawa sawa, na kata na zima na block na namba yako. Mi watu ambao wanaweza kaongea na mi wazi wazi ni wale ambao wananiunga mkono wazi wazi na wanaamini mlengo niliochukua kwa usahihi, kwa hata kama mengine wanajua hili hapana akakosea, lakini wajua atakakotokea na nia yake ni sahihi. Wanaonifuata kwa sura kama hiyo, hao ndio naweza nikaongea nao kwa leo muweze kujua.
Mimi ukipata namba yangu bila utara, yani hauambatani na mimi moja kwa moja, kwa sababu usiambatana na mimi moja kwa moja, hata kama unaniunga mkono kwa siri siri, lakini siku ya ibada unaenda kwenye misakosi yenu, unapunwa hela, unapunwa, unakuja siku nyingine unaimba likwaya, unajaza mitamaa kichwani, Mbarikiwa tuko pamoja na nyinyi. We namba yangu never, huwezi ukaja kuwa nayo, never. Ukitaka kata kabisa, tusiwe na mimi, kata kabisa, futilia mbali. Usiniunge mkono, usinielewe, usinipende. Mimi sipendi kwa maneno. Na nipende umejificha kwa nyuma, unataka nikifanikiwa zaidi. Tulikuwa pamoja. Nikipata hatari, Mbarikiwa hana hekima. Jambo la sita, kwa nini mimi natofautiana na wahubiri? Kwa nini natofautiana, napingana nao? Jambo la sita, wao wanasomea maagizo, maelekezo ili wajue mbinu za kufundisha wengine kuyatenda, badala ya wao kuyatenda kwanza, badala ya wao kuyatenda kwanza na kuonyesha faida walizopata baada ya kutenda. Na jambo la saba hapa naunganisha kuonyesha wao kuongoza, wanaenda kusomea kuongoza watu badala ya kuonyesha mfano walivyoyaongoza na kuyaweza maisha yao, ndipo watu waige, watu wasogee, watu watamani, amsaidie ameongozaje maisha yake. Eti nimesoma masomo ya uongozi. Uongozi unasomea uongozi, ongoza maisha yako wewe, ongoza maisha yako wewe, ongoza maisha yako wewe, ongoza wewe. Zile njia, namna zile ambazo zimesababisha ustawi, ufanikiwe, zile namna zile ndizo watu walizokwama, zile ndo wafundishe, ndo wafundishe. Shakusomea mara kadhaa hapa, shakusomea hapa na nakusomea tena, nakusomea tena. Mimi siendi chuo cha Biblia, siendi chuo cha Biblia kwenda kusoma, chuo cha Biblia kwenda kusoma nijue jinsi ya kuongoza watu, jinsi ya kufundisha watu, jinsi ya kufafanua Biblia. Biblia ni maelezo ya chini ya mtu mwenye uelewa wa chini kabisa. Ukitaka swala ni kwamba Biblia hamtaki kuielewa inavyoelekeza, unataka ufunuo, ndio maana unaenda chuoni. Biblia ukitaka kuielewa ni kitabu anachoweza kuelewa mtu wa aina yoyote mwenye umri wowote, kikubwa tu amejua kula ugali na kudai hapa njaa inaniuma, nataka nikatite. Mtoto yoyote ambaye ameshajua kwamba mkojo kutita unatakiwa uende kule, Biblia anaweza kaielewa. Mimi kuna maandiko ambayo nilielewa nikiwa Sunday school mpaka leo hayafutiki. Mwana mpotevu, Luka 15 haiondoki kichwani. Nilijifunza wakati ni mdogo kabisa, haiondoki, na nilikuwa najua mwana mpotevu alienda kala karudi katubu kwa baba yake, natakiwa utubu kwa, nilielewa vile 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 vile. Kumbukumbu 27 mstari 26 sema, na alaaniwa asiyeweka imara maneno ya torati hii kwa kuyafanya, na watu wote wasema amen. Ndio ilivyoandikwa hivyo hivyo, asiyeweka imara kwa kuyafanya, sio kwa kuyasomea. Yohana 7 anasema wakajulizana, huyu amepata wapi elimu ambayo ya kusoma? Anasema hii elimu sio ya kusoma, ni ya kufanya ulioambiwa. Yoyote atakayefanya mapenzi ya Baba yangu huyo atajua na akili hii, kwa sababu maandiko ukiyajua na kuyafuata kama yalivyo yanakuhekimisha. Sasa nimeshawasomea sana hilo andiko Yohana 8, Yohana 7 pale na Yohana na Matendo 4 mstari wa 15. Nimeshasoma sana hilo andiko. Nimeshasoma sana hilo andiko. Nimeshasoma sana hilo andiko. Yesu akusomea wanafunzi, Yesu alifundisha wanafunzi miaka 3. Alikuwa anafundisha mambo yanatakiwa waache kufanya na wanayotakiwa kufanya. Hiyo hatukatai, ndo ibada. Kwani ni chuo kile aliwapa shahada pale, aliwapa diploma, aliwapa degree pale. Vya ufunuo ni ufunuo Yesu, kile kilikuwa chuo cha nabii, ni kitabu cha nabii Isaya. Alifunua chuo cha nabii Isaya pale, alienda kufungua chuo lijumba la nabii Isaya na midigrii na midiploma, akaleta akawasomea mahali palipoandikwa mimi nimepakwa mafuta niwafumbue macho. Ni chumba cha nabii Isaya kile, ni jengo la nabii Isaya. Yesu alikaa na wanafunzi kwenye kiibada milimani, Mahekaluni anawafundisha ili msifanye, ili mfanye, ili msifanye, ili mfanye, ili mpate faida hii, mkifanya ili mtapata hasara hii, mkifanya. Kufanya sio kupata mbinu za kwenda kulaghai watu matoleo na pesa na kuota kitambi wakati watu wanaishi kwa shida. Mimi nitatofautiana na nyie kwa namna yoyote yoyote. Mimi nitaishi hivyo tu, nitaishi tena kwa sasa, endelea kuwa wazi zaidi, wazi, na utakayekuwa pamoja nami nikuone kwenye jitihada, maneno na yote ninayofanya na wewe ufanye, vinginevyo niacheni, niacheni, niacheni. Niko tayari kwa lolote, niko tayari kwa popote. Kwanza hapa hapa nilipo, ninachojua kwamba lolote atakalonikuta ni Mungu tu atakayenisaidia, ni Mungu tu. Kwa hiyo unapojiandaa utasherehekea, unajichosha tu, unajichosha tu, unajichosha tu. Napita, nataka nitimize kusudi ambalo Mungu alinileta duniani kwalo. Jambo la nane na la mwisho, wao neno ufunuo, imani au kuwa rohoni ni kivuli au kichaka cha kupotoa maandiko, utu na haki. Wao neno kuwa na ufunuo, neno ufunuo, imani, kuwa rohoni ni kivuli au kichaka cha kupotoa maandiko, utu na haki. Ndio neno ufunuo. Yaani kila anapotaka achengesha andiko anaingiza ufunuo. Kila mahali ambapo anataka atapeli watu, anyang'anye majengo, anyang'anye majengo ya watu waliojenga kwa gharama zao, anyang'anye, anaingiza imani, anaingiza ufunuo pale, anaingiza kujua mambo kwa jinsi ya ufunuo, imani, kuwa rohoni, anaingiza pale. Yaani kuwa rohoni ni kichaka, ni kichaka, ni kichaka cha kujifichia wanapotaka kunyanyasa watu, kutapeli watu, kuibia watu, kudanganya watu, kupotoa maandiko. Sema mtu wa rohoni hatambuliwi na mtu, ila yeye huyatambua yote. Tafsiri yake ni kwamba yani utakuta limevaa nguo lichafu, halijaoga, linanuka, minguo ya ndani halijafua, lichafu, libaya moyo. Anasema mtu wa rohoni, unanicheka, limevaa kiatu kimebendi hivi, lisuti limekaa vibaya hivi, limeongea mineno haijaeleweka, utafikiri limekunya, linanuka. Mtu wa rohoni hatambuliwi na mtu. Mimi ni wa rohoni. Kutotambuliwa na mtu ni kile kitendo cha kufanya mambo yaliyo zaidi na ya akili za wanadamu, ya usomi wako, ya elimu yako, umri wako, jinsia yako. Yesu alisema hajanena kama anenavyo mtu huyu, hawajamtambua hapo. Hajatenda kama atendavyo mtu huyu, hawajamtambua hapo. Basi pukupuku, ba ufunuo, ba imani, ba Roho Mtakatifu. Mi sina sasa, mi sina. Mimi mtu hatambuliwi, mtu wa rohoni hatambuliwi na watu kwa jinsi ya mwili, bali yeye huyatambua yote, hatambuliwi na mtu. Mambo yote anayotenda ni upuzi. Mimi upuzi ni pala napoomba, ni pala napohubiri, ni pala napofanya ibada, watu wanasema utakuwa maskini, yani unafanya vya kipumbavu. Ule ndo upuzi. Lakini akitoka pale, upumbavu wa Mungu una nguvu kuliko hekima ya wanadamu. Anaenda kufanya vitu vya akili vya maana vilivyopangika. Nimemaliza hayo, nimemaliza hayo. Ndio yanayonifanya mimi nipingane na nitofautiane wahubiri wenu. Maandiko yasiyo na faida kwao, hayo huyasoma kwa ufunuo. Maandiko yote yanayohatarisha maisha yao, yanayotengeneza mazingira watu wangepata wao waingie hasara, hayo wanayasoma kwa ufunuo na kuyageuza ili wao wanemeke, wapate faida, hata kama mijitu yao itaishi kwa shida. Nani wapenda hafla, wapenda vyeo, watu wanaojipenda wenyewe. Hata unachukia mpaka watu ambao umeitwa mchungaji, umeitwa mtumishi, umeitwa askofu kupitia hao. Kama unapendi maandiko, mpende jirani yako kama nafsi yako. Angalia kama wao wanakula chakula unachokula wewe. Tena pesa afadhali ungetafuta wewe. Ndio ule tofauti ungesomea maandiko asiyefanya kazi na asili.
Wewe una donate, unakusanya huku, unakusanya huku, unakula vizuri, unalala vizuri, unavaa vizuri, umeunda unda vikwaya, vikundi, wa mama, wa baba, vijana wote, huyu analeta godoro, huyu kitenge, huyu suti, huyu nguo, huyu pesa, huyu tegemezi, anategemeza, unaenda vikundi, kikundi hiki kitategemeza wiki hili, wiki hili, wiki. Wale wanategemezwa na nani wewe chizi wewe? Wanategemezwa na nani wawe? Wewe umeshatoka hapo na mke wako umebeba mchele kila wiki unaenda kutegemeza nyumba za wajane, yatima na watu wenye uhitaji wewe. Matendo ya Mitume hapa huoni watu waliuza vitu vyao wakawapa watu sawa na mahitaji yao. Akina Petro mpaka wanasema sisi hatusimamii hili. Nyie mnaanza kanisa, nyie mnaanza kanisa nyie. Matapeli tu watupu nyie, matapeli. Mnabadilisha tu jina Assemblies of Assemblies of God, of God, God. Pentecost of God, God. Ni wale wale tu, ni wale wale tu. Mitapeli watupu tu. Mijitu ambayo mnajipigania ili namwalika huyu akafundishe watu watoe, ili namwalika huyu, namwalika huyu, naweka katibu, naweka mzee huyu. Ni kupiganiwa tu, kupiganiwa tu lenyewe lile vizuri, livae vizuri, liishi vizuri, likae vizuri, ni kupiganiwa tu, kupigania tu. Na Mbarikiwa anapingana sisi, mnapingana na maandiko bwana, mnapingana. Mbarikiwa anasoma maandiko yalivyo. Mimi sihitaji ufunuo haya, sina Roho Mtakatifu, siendi mbinguni, sijui kama hivyo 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 hivyo. Haya, mimi siendi mbinguni, mimi sina Roho Mtakatifu, mimi sio wa rohoni, mimi sina imani, mimi sina ufunuo. Mlio na ufunuo nyie. Na mitumbo hiyo, mitumbo mmenenepa, mna migari, mna minyumba, watoto wenu wanasoma shule za gharama, watoto wa washirika wenu hata daftari wanaungaunga, hata uniform wanaungaunga, vyakula, hata maandazi wanatamani. Ndio maana wengi ni machokola, wanatamani mpaka maandazi sokoni, maana wengi ni wadokozi. Na nyie vitoto vyenu vinakuja kuishia laana ya kuvuta bangi na kuwa malaya. Sasa mlilaani, mlitesa watoto wa wenzenu kwa sababu ya ufunuo na imani. Tafsiri maandiko kwa ufunuo. Nimalize kwa kuwatangazia tangazo. Wote mnaotaka kuambatana na mimi kuwa upande wa Mungu, kuwa upande wa Mungu wazi wazi. Narahisisha mazingira. Mwezi wa 10 nafanya ibada maalum ya kuwaimarisha waliokusudia kwa upande wa Mungu, iwe kwa kufukuzwa kazi, kukosa mke, mme, mali, mtoto na kadhalika. Nafanya Dar es Salaam. Nafanya Dar es Salaam mwezi wa 12, nafanya hapa hapa Mbeya. Ibada maalum. Na kwa Dar es Salaam ndio ibada rasmi, ndio kufungua rasmi kanisa la Kikosi Kazi cha Injili katika jiji la Dar es Salaam. Kwa Dar es Salaam ndio tafungua rasmi shughuli za ibada makanisa la Kikosi Kazi katika jiji la Dar es Salaam. Wapi? Geza Ulole, Kigamboni, Geza Ulole. Ukishuka tu Geza Ulole au zilipo halmashauri sasa za manispaa ya Kigamboni, ukifika tu zilipo halmashauri hapa au hospitali ilipo, ziko vyote viko pamoja, unakwenda kile kituo kinachofuata ambacho ndo Geza. Ndo Geza Ulole. Ukishafika pale, bila shaka wakati huo patakuwa na matangazo ya kutosha na maelezo ya kutosha, na pengine hata sauti utakuwa unaisikia kwa sababu tuko jirani tu kabisa, ni eneo pana tu kabisa, litatosha mtu wa aina yoyote kufika. Unayekusudia kongamano ama ibada maalum ya kuwaimarisha waliokusudia kuwa upande wa Mungu, hata kama wamefukuzwa kazi tayari au kuna hatari ya kufukuzwa kazi, hata kama wamefukuzwa na mume tayari au wako kwenye mazingira ya kufukuzwa na mume, hata kama wamekosa mtoto, hata kama amekosa mume, alitamani sana angekuwa na mume, amekosa mke, kwa vyovyote vile, lakini anasema nitasimama upande wa Mungu, nitakuwa na Mungu tu, nitasimama upande. Yaani nyie, wewe, popote ulipo duniani, popote ulipo duniani, tarehe 21 hadi tarehe 24 mwezi wa 10, tuonane Geza Ulole, tuonane Geza Ulole, popote ulipo, na najua utajazwa nguvu kubwa ya kusimama Ya kunawiri, ya kupendeza, ya kuvutia, ya kufaniki, ya kustawi na kuonekana vizuri pamoja, iwe utakuwa na takataka hizo za mume, mke, watoto, nyumba, ama hutakuwa navyo, lakini utakuwa mmoja ya watu ambao utapendeza zaidi, utanenepa zaidi, utahekimika zaidi, utaheshimika zaidi, utaogopwa zaidi, watu watatetemeka zaidi kwa ajili yako. Wale wazee wa mchungaji, tuko pamoja, lakini tuna mambo muhimu tunafanya, tungekuja. Ye. Kuna umuhimu zaidi ya uhai. Nguvu za mtu ni maarifa aliyo nayo. We kila wakati, kila ibada inapofika una sababu, lakini tuko pamoja, una sababu. Ikitokea kimsiba cha ajabu ajabu umekwenda, ikitokea kwenye tamasha umekwenda, wakitokea wapiga hela umekwenda. Lakini eneo ambalo linaweza likakufanya uwe imara na usimame kwa Mungu kwa gharama yoyote ile, una visababu sababu sababu, hiyo shauri yako, shauri yako. Hata akina Nuhu walionekana wanafanya mizaa tu, lakini huo ni wakati ambapo unatakiwa ujue jinsi ya kusimama na Mungu, kwa sababu hatari hizi zitaenea sana hapa katikati. Watu kuachwa na mume na mke, watu kufukuzwa kazi, watu kutendewa mambo magumu kwenye biashara na kujikuta na haribikiwa, vitatokea sana. Wote ambao nataka Kristo Yesu awe msingi wa maisha yako, na ujue ni kwa jinsi gani amekuwa msingi wa maisha yangu, na wachache wanisikiliza wamestawi licha kutokuwa na vitu ama kuwa navyo, wametulia mioyo. Basi tarehe 21 hadi tarehe 24 mwezi wa 10 2021 tuonane Geza Ulole, na ndipo naweka rasmi kanisa la Kikosi Kazi Dar es Salaam. Ninachojua Dar es Salaam wahubiri wanajipatia pesa, sio kwamba watu walioko Dar es Salaam wana pesa nyingi. Wanakusanya watu wengi marundo kwa marundo, sio kwa sababu hawahubiri au wana upako. Dar es Salaam watu wamevurugwa, miforeni imewavuruga, nyumba zilivyo bei imevuruga, wanavyodalaliwa vitu wamevurugwa. Kwa mwisho wa siku wanajaribu wakimbilie kwenye kanisa hili, wanakutana wanapigwa nako, wakimbilie huko wanapigwa. Ninaamini naweza nikahusika kutuliza mioyo ya watu waliovurugwa Dar es Salaam na wakafika mara pressure, vidonda vya tumbo, kwa sababu kuna watu wanasema wameanguka mapepo wameponya, lakini vidonda vya tumbo kwa pale pale, shinikizo la damu liko pale pale, kisukari iko pale pale. Vyote hivyo ni kuonyesha mnafanyiwa mazingaombwe. Mbona mimi watoto wangu wanapona jumla? Mbona sisi tumepona jumla? Hudhuria ibada hiyo Geza Ulole kuanzia Alhamisi ya tarehe 21 hadi Jumapili ya tarehe 24, na ndipo tutaweka rasmi kanisa la Kikosi Kazi jiji la Dar es Salaam. Lakini pia siku ya Jumamosi tutakuwa na watu kadha wa kadha ambao wamesimama upande wa Mungu kwa mlengo fulani na kitu fulani. Nitakutajia siku zinavyoendelea nitakapo communicate nao waliothubutu kuyatarisha maisha yao wakasimama upande wa Mungu tu, na Mungu hajawaacha katika eneo waliosimama naye. Nitakutajia wakati utakao endelea. Kwa hiyo ushiriki ibada. Kwa utakayeshiriki kwa kulala na kula hapo, utatakiwa utoe shilingi 50,000 kama gharama ya chakula. Dar es Salaam tofauti na Mbeya tunakosema utoe shilingi 20,000. Gharama ya chakula utatoa shilingi 50,000 na kuendeshea. Utakaye kula na kulala hapo, iwe huko Dar es Salaam pale pale, huko Tandika, huko Tegeta, huko Mbagala, huko Segerea, huko Kimanga, Tabata, huko Gongo la Mboto, na unajua foleni zile pale zitakusumbua, ama utahitaji tu utulie kabisa na Mungu, huko Arusha, huko Moshi, huko Kenya, huko Nairobi, huko Mombasa, huko Uganda, huko Burundi, huko Marekani, ingawa sasa hivi najua mlioko nje huko kutoka sio rahisi. Basi tuonane Geza Ulole. Utakayeshiriki utume kupitia namba ambayo nakutajia hapa, utume kiasi chako cha fedha kwa namba hiyo, ama hutakuja lakini unataka uwe sehemu, wewe ni mdau, ni mkereketo, ni mtu ambaye unataka yani uone Kikosi Kazi unahusika, uko sehemu yao, Pengine hata vitu vingine unavyoweza wewe kwa ukarimu wa moyo wako unataka kwa ukarimu wa moyo wako, kwa ukarimu, kwa kupenda, unataka vitu hivyo vyo vinahusika kwa jinsi ambavyo umenufaika kwa Mungu, umenufaika kupitia kikosi kazi hao, na unatazamia kuona wakiwa ni wawakilishi wa Mungu na unataka mali zako zihusike. Basi nakusihi tatoa hizo mali zako kwa namba hizi. Toa tu mapema. Utakayetoa mapema, manake jina lako kama utashiriki tutajua kabisa unashiriki mapema. Basi tutatoa kwa namba 0769015164 na 0655436603. Narudia tena 0769015164, 0655436603. Hizi namba jina inasoma Salome Mwampeta. Huyo ni mke wangu, sijaandika Salome Mwakipesile au Mbarikiwa. Sikumzaako mimi, ni Salome Mwampeta babake, kiasi kwamba hata mimi nikifa asipo, hatuko pamoja, jina lake linaendelea kwa hivyo. Kwa hiyo mnaopeana hiyo majina sawa, mlishasoma sawa. Mimi mke wangu anaitwa jina la kwake na baba yake. Si mshasema mimi nimepotea. Potea pote. Nimepotea kwa vingapi? Ila mimi ni hivyo, nichagua hivyo. Naishi hivyo. Niwahi kutamani hata mtoto wangu aitwe Wokovu Salome Mbarikiwa. Yaani ilikuja kuishi ilichepukia wapi hata sijui. Kwani nilizaa peke yangu? Taka hata aliyeanza kuzaa ndo jina lianzie hapo. Nimepotoka shauri yenu. Mshasema nimepotoka vingapi? Kwa hiyo wewe ambaye unafurahishwa na tangazo hili na maelezo haya na klipu mbalimbali, basi huu ndio wakati mwafaka. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani, anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Maranatha.